Somo hili linatoka katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 23. Katika somo hili ningependa tuangalie hatua kuu tatu ambazo zinaonyesha kuwa Yesu Kristo anatutosheleza katika maisha ya Mkristo yeyote yule. Hatua yetu ya kwanza, aliyemwamini Yesu Kristo amekamilishwa ndani yake. Hatua hii inatoka katika ule mstari wa 10 hadi wa 12. Mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo ametakaswa kikamilifu na wala hahitaji msaada kutoka katika vitu vingine. Mtu huyo amepewa kibali cha kuomba jambo lolote lile mbele za Mungu na Mungu akamsikiliza na akampa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 17. Nitasoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Katika mstari huu tunaweza tukaona kwamba mtu yeyote aliyemwamini Yesu Kristo ameacha yale mambo aliyokuwa anayafanya mwanzo. Kama mtu alikuwa ni mganga, mtu huyo ameacha uganga wake na ameamua kwenda katika Yesu Kristo. Ameacha yale mambo maovu aliyokuwa anayafanya hapo mwanzo. Ameacha vile vitu alivyokuwa anavifanya na ameamua kuenenda katika Yesu Kristo. Hata kama mtu alikuwa anafanya dhambi kiasi gani, mtu huyo ameamua kuomba toba mbele za Mungu na Mungu akamsamehe dhambi zake, na ameamua kuenenda katika hali iliyokuwa sahihi na katika njia iliyokuwa sahihi ya kumtii Yesu Kristo. Ningependa pia tuangalie kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 7. Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 7. Nitasoma: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Katika mstari huu Mkristo anapewa kibali cha kuomba jambo lolote ile mbele za Mungu na Mungu akampa jambo hilo. Katika mstari huu, hata kama ukiwa unaomba, umkumbushe Mungu kwamba katika mstari huu ametupa kibali cha kuomba jambo lolote ile mbele zake, naye atatusikiliza. Hata kama unapita katika changamoto kiasi gani, maana sisi tunatoka katika madaraja tofauti. Kila mtu ana changamoto zake anazozipitia. Changamoto hizo mweleze Mungu, maana Mungu amesema, njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anatuita mbele zake tuje ili tuweze kumpa shida zetu kwa hoja za nguvu, tumpe shida zetu ambazo sisi tunazipitia, naye atazisikiliza shida hizo. Mungu ametuambia kwamba katika mstari huu, Mkristo yote aliye ndani yangu, neno langu likae ndani yenu, nanyi lolote ile muombalo na chochote kile mtakacho, muamini Yesu Kristo naye atawapa. Kwa nini muende kwa waganga wakati Yesu Kristo amewapa kibali nyinyi cha kuomba jambo lolote mbele zake nanyi mtapewa? Yesu Kristo amewapa kibali cha kuomba jambo lolote mbele zake, naye atawatendea jambo hilo. Ni jambo la subira tu, maana ahadi za Mungu ni za kweli. Yesu Kristo hawezi akatoa ahadi za uongo kama binadamu wengi wa sasa. Wengi wanatoa ahadi za uongo, ila Yesu Kristo ukimwamini yeye, yeye atoa ahadi za ukweli, na ukimwomba jambo lolote mbele zake nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuangalie hatua yetu ya pili ambayo inasema Yesu Kristo ameshinda mamlaka zote. Hatua hii ya pili ni inatoka katika ule mstari wa 13 hadi ule wa 15. Damu ya Yesu Kristo imeondoa maovu yote na imemtakasa mtu kikamilifu. Damu hiyo imeweza kuondoa maovu ambayo mtu alikuwa anayafanya hapo mwanzo. Mtu anapotenda maovu, anapofanya dhambi, anakuwa amekufa kiroho. Mamlaka ya Yesu Kristo ndiyo pekee anayoweza kumkomboa mtu ambaye amekufa kiroho, maana mtu huyo amekuwa ameipoteza imani yake aliyokuwa nayo mbele za Mungu. Mtu huyo amekuwa amepoteza imani yake aliyokuwa ameiweka mbele za Mungu. Hivyo mamlaka ya Yesu Kristo peke yake ndiyo ambayo inaweza kumwokoa mtu huyo na Anaenda na anasikiliza. Katika makongamano hayo alikuwa anapewa vitu kama mafuta ya kwenda kutumia, na vitu hivyo alikuwa anakuja navyo shuleni. Sisi tulikuwa tunamuona, na ilikuwa ni siku ya mtihani. Siku hiyo, siku moja ilikuwa ni siku ya mtihani. Siku hiyo alisema nije nitumie mafuta haya niliyopewa, maana na imani kuwa yatanisaidia. Alikuwa anasoma kweli kwa bidii, alisoma kwa bidii na akatumia mafuta hayo. Hakumuomba Mungu, alitumia tu yale mafuta ambayo alikuwa amepewa. Alitumia tu yale mafuta ambayo alikuwa amepewa. Na